Hello, welcome kwenye Code na Sud. Jina langu naitwa Chande Sud na leo tutaenda kuangalia namna gani ya kujisajili na kuanza na kuangalia michango yako kwenye PSSSF. Kwanza utahitaji kudownload application ya PSSSF Kiganjani. Unaenda Play Store, tutaingia Play Store, tutaandika PSSSF Kiganjani, Kiganjani, oh my God, Kiganjani. Baada ya kuandika hapo, tutagusa application husika, tuta search PSSSF, imetokea kwenye result ya kwanza kabisa, kwa tutaifungua, kisha tutagusa maandishi yameandikwa install kwa install. Tutasubiri imalize kufanya installation. Naam, baada ya kuwa imemaliza kudownload, tuta click open kufungua. Itakupa option ya kwanza ni kuselect membership type, ambayo kwa walioajiriwa inabidi wachague member na sio pensioner. Kwa tutachagua member, kisha kuna kuselect ID to be used. Unaweza kutumia NIDA au ukatumia check number. Kwa hapa mimi kwa hii tutorial naenda na check number. Kwa hapa nitaandika check number kisha nita search. Kama check number umeandika kwa usahihi, itakuleta kwenye hii page. Hii page itaonesha check number yako, itaonesha jina la muhusika, kisha utatakiwa kuandika namba ya simu ambayo iko online kwa wakati huo, kwa sababu inatumiwa message. Kwa hiyo tutaandika namba ya simu. Kisha tutaweka mwaka, tutachagua mwezi na mwaka wa kuzaliwa. Kisha utaweka password yako ambayo unataka uwe unaitumia. Kisha tutabonyeza register kujisajili. Tutasubiri. Baada ya hapo, tutasubiria watutumie kodi kwenye namba ya simu ambayo tumeisajili. Okay, tayari wameshanitumia kodi zangu, nitaziandika kodi hapa. 755. Usiandike hizi kodi ambazo nimeziandika mimi hapa, watakutumia kwenye message ya namba ya simu ambayo uliandika na ndivyo utazozitumia. Kwa hiyo baada ya hapo tutabonyeza verify. Ukishabonyeza verify tu itakupeleka moja kwa moja kwenye akaunti yako. Kwa hiyo tutakuja hapa ni vipi utaangalia michango yako sasa. Tutabonyeza hii mistari mistari hapa ambapo kwenye personal profile juu yake hapa kwenye hii mistari yake, mistari iliyopo upande wa kushoto tutaigusa, itafunguka side menu. Kisha utakwenda kwenye statement. Statement utasubiri pafunguke, kisha tutagusa sehemu yoyote. Tufungue statement kwanza. Naona application imestart kidogo, ngoja tukate kidogo. Tutaifungua tena application. Nitabonyeza login, kisha nita login kwa kuandika hapa check namba yangu 11. Oh, I think I have it here. And baada hapo nitaandika password ambayo niliweka nilisajili, kisha nita login. Baada ya kulogin itanipeleka moja kwa moja kwenye akaunti yangu na nitaanza kuona details zangu. Kwa nitafungua side menu na nitakwenda kwenye statement. Kwa statement itanionyesha michango yangu yote ambayo nachanga mimi na michango ambayo ananichangia mwajiri, kuanzia mwaka ambao nimeajiriwa mpaka mwaka ambao sijaajiriwa. Lakini hapa inaonekana kuna shida, kuanzia 2017 sina mchango wowote. Kwa mwajiri ameanza kunilipa kuanzia mwezi Septemba 2018. Hivyo ndio namna ya kuangalia, na pia hapo kwa chini ukiangalia unaona summary ya jumla ya michango ambayo umechangia wewe na michango ambayo amechangia mwajiri. Kwa kufanya hivyo tayari unakuwa umeweza kupata michango yako na kuwa una hakika kama mwajiri amekulipia inavyotakiwa au la. Hivyo ndivyo tutakuwa tujifunze katika hili somo letu la leo, na tunaishia hapo.